Mpenzi mtazamaji wa Msuya TZ TV, leo tukiwa katika nafasi nzuri kabisa ya kuhakikisha kwamba tunakuhabarisha na ni shughuli yetu rasmi kabisa kuhabarisha umma katika matukio mbalimbali yanayotokea Tanzania na nje ya Tanzania, namaanisha ulimwengu mzima. Lakini leo katika habari nzuri kabisa ambayo tulikuwa tukisubiri kwa muda mrefu kabisa ni ile tukio ambalo Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Hai, Mheshimiwa Ole Ngai Sabaya, ambapo alishtakiwa kwa mashtaka kadha wa kadha, ambapo shughuli yake ilikuwa ikiendeshwa mahakamani na kuahirishwa mara kwa mara. Basi leo imetoka hukumu rasmi kabisa ambapo Mheshimiwa Ole Ngai Sabaya, hukumu hiyo imesomwa leo na jaji pale katika mahakama. Lakini matukio yaliyotokea leo yalikuwa ya kushangaza zaidi, hasa pale ambapo Mheshimiwa Ole Ngai Sabaya alipotoa utetezi wake baada ya kuhukumiwa. Alipewa nafasi ya kuweza kujitetea. Hivyo kauli alizozitoa zilikuwa kauli tata kidogo, zilimshangaza kila mmoja. Kauli ya kwanza alisema kwamba angeomba apunguziwe adhabu kwa sababu alitekeleza yale aliyokuwa akitumwa na mamlaka ya uteuzi. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba mamlaka iliyomteua Ole Ngai Sabaya kipindi hicho ndiyo iliyomtuma yeye aweze kutekeleza mashtaka yote ambayo mahakama imeweza kuyasoma na kuhukumiwa kwayo. Lakini pili kabisa ni pale ambapo alitoa utetezi na kuomba kwamba apunguziwe adhabu kwa sababu yeye tayari ana mchumba na tayari ameshamvisha pete na mahari ameshatoa, hivyo alitegemea kumwoa muda si mrefu hivi karibuni kabisa. Hivyo aliomba kupunguziwa adhabu hiyo na jaji wa mahakama. Lakini bado kindumbwendumbwe ndio kwanza mitandaoni kumewaka moto kabisa kwamba hivi kweli mamlaka iliyomteua Ole Ngai Sabaya inaweza kumtuma atekeleze uhalifu huo ama la? Basi katika studio zetu tunazo picha pia za mchumba ambaye Ole Ngai Sabaya anategemea kwenda kumuoa. Tutakurushia mambo yakikaa sawa kabisa, lakini kwa sasa tudili na hili kwamba je, ni kweli mamlaka iliyomteua Ole Ngai Sabaya ndiyo iliyomtuma aweze kutekeleza uhalifu huu ama la? Sisi tupo hapa Msuya TZ TV, endelea kusubscribe, share, comment ili mambo yakae sawa kabisa. Kumbuka hii ni television kubwa kabisa katika online, mtandao unakuwa ni mzuri kabisa. Fanya hivyo kusubscribe siku ya leo ili matukio mengine kama haya yanayofanana na Ole Ngai Sabaya uweze kuyapata kwa wakati na kipindi sahihi na murwa kabisa. Kutoka Msuya TZ TV 24/7 tunakupa burudani ya uhakika na habari za uhakika kabisa. Karibu.